Naam, barabara. Kwa majina naitwa Ali Msengi na kutoka Bongo5, na leo tutakuwa na interview na ndugu yangu
Abdulrahim Seif Bausi.
Naam, Ibrahim Seif Bausi kutoka JKT Tanzania. Unaionaje tofauti ya ligi kuu Zanzibar na ligi kuu bara?
Kwanza ushindani uliokuwepo ligi kuu ya Zanzibar, ligi kuu ya Tanzania bara, vitu viwili tofauti. Ushindani ambapo unaanzia kwa wachezaji kwa wachezaji, vilabu kwa vilabu. Ukija vilabu kwa vilabu, inakuwa ligi inakuwa ya Zanzibar imekosa sponsorship ambayo inaweza kufanya vilabu vikawa na ushindani mkubwa. Kuna vilabu vinakosa fedha, yani financial issues zinakuwa kwa wao zinakuwa kidogo ni ngumu.
Unaionaje ligi?
Ligi ngumu. Ligi ngumu, bado ngumu sana ligi. Kama sasa hivi Pamba ipo juu, ana pointi 12, ameshinda mchezo wa jana. Ukishinda mechi moja unasogea juu, ukifungwa unashuka nafasi, unaweza kushuka nafasi tatu. Ligi bado ngumu sana. Kila mosha huoshwa.
Naam, huyo alikuwa ni Ibrahim Bausi kutoka Bongo5.
Karibu katika channel yetu ya Bongo5. Mimi presenter naitwa Abdulrahim Seif Bausi, nipo na mchezaji wa JKT Tanzania. Haya, naomba ajitambulishe mwenyewe.
Kutoka Bongo au? Kwa majina naitwa Ali Hussein Msengi kutoka JKT Tanzania. Kwanza ilianzia mtaani, nilikuwa nacheza timu ya mtaani Butimba, nikaja nika shift. Nilicheza KMC kwa msimu mmoja na nusu, and then nimetoka nimeenda Stellenbosch ya kule South Africa ambapo nilijiunga nao 2020. Ya hivyo kwa pale South Africa nilicheza Stellenbosch, nikapita Cape Town Spurs and then Swallows.
Shukuru watangazaji wanatamani kujua changamoto gani ulizopitia wakati upo nchini Afrika ya Kusini.
Changamoto niliyopitia kubwa ilikuwa ni kwamba una train ila sio kwa ajili ya kucheza mechi, yani una train kwa ajili ya kusubiri kwamba timu iondolewe ile adhabu iliyokuwa nayo ili uwe registered uanze kucheza.
Ni mimi mtangazaji wako kutoka Bongo5, naitwa Akanji 43. Au kuna lolote mzee Ali Msengi?
Wasalimiwa kina Zuchu.